Unajua kuna kitu kimoja ambacho watu tunakimiss kwenye kanisa, hasa kwa upande huu wa kwetu wa Tanzania. Ni vigumu sana kuona mhubiri anakuja mbele za watu na ajikosoe.
It's difficult for a preacher to come and correct himself.
Yaani aseme nilifundisha hichi nikagundua sio sahihi na nimejikosoa, au nilifanya hivi. Ni vigumu sana.
Difficult.
Hata wakikosea wanatafuta maandiko kutetea makosa yao.
Even when they do the mistakes,
Na moja ya watu wanawaponza ni wale washirika. Ni kiwango cha juu sana cha ukomavu, cha ukomavu, cha hekima, cha uwezo wa kujifahamu, cha hofu ya Mungu, cha unyenyekevu kwa mtumishi wa Mungu, mhubiri wa Injili, kuweza kujua kuna mahali amekosea.
high level of maturity, wisdom, ability of understanding yourself, and the fear of the Lord, and humility for the man of God, preacher gospel, to be able to know that they did a mistake.
Hata kama ulichokosea kuna watu walikupigia makofi, hata kama ulichokosea kuna watu wanakushangilia, lakini unajua kabisa hapa sikuenda sawa na kweli ya neno la Mungu, hapa sikutenda sawa na kweli ya neno la Kristo.
Even if people clap for you, even if people celebrate, but you know you never went according to the word, never went according to the word of Christ.
Uje mbele za watu hapo hapo
And to come in front of people
useme na usahihishe.
and speak and correct yourself.
Hicho ni kiwango cha juu cha unyenyekevu, cha uchaji Mungu, cha ukomavu, cha hekima kwa mtumishi wa Mungu.
That's the high level of humility, of the fear of the Lord, of maturity, of wisdom in the man of God.
Kwa nini nasema hivyo?
Why am I saying this?
Kwa sababu kwa baadhi, sio wote, na nimezungumza hasa kwa upande huu wa kwetu, ni ngumu kuona mtu aliyefundisha kitu cha uongo kwa muda mrefu akikubali kujisahihisha.
To some, not all, I speak in this our zone. Difficult to see someone who taught lies and to be ready to correct himself.
Yaani atatafuta maandiko kutetea udanganyifu, atatafuta maandiko kutetea uongo, badala ya kutumia neno moja tu, kama alivyosema Paulo mtume.
He will seek for scriptures to prove his deception. Instead of using just one word. The way Paul said,
Anasema nilipokuwa mchanga, nilipokuwa mtoto mchanga, niliwaza kama mtoto mchanga, nilifahamu kama mtoto mchanga, nilisema kama mtoto mchanga.
when I was a little baby, I thought like a baby, I understood like a baby, and I spoke like a baby.
Lakini sasa nimekuwa mtu mzima, nimebatilisha mambo ya kitoto.
But now, I have matured. I rejected the childish things.
Maana yake sisemi tena kama nilivyosema, siwazi kama nilivyokuwa nawaza, sifahamu mambo kama nilivyokuwa nafahamu.
I no longer speak the way I speak. I no longer think the way I thought. And I don't understand the way I understood.
Kwa kama kuna mambo unaweza ukafahamu kwa akili ya utoto, unaweza ukayafundisha kwa utoto.
If there are things you understood with a childish mind, you can teach them in childish way.
Unapokuwa mtu mzima, usione haya kukosoa.
When you mature, don't be afraid to correct yourself.
Wako watumishi wa Mungu na wajua, God's generals like Kenneth Hagin amewahi kujikosoa mpaka vitu ambavyo aliandika kitabu,
There are men of God I know. Watumishi mababa kama Kenneth Hagin. He corrected even the things that he wrote a book.
kwamba aliandika mpaka kitabu na akasema this one is not right.
And he said, hichi sio sahihi.
Unaona haya nini kusahihisha?
Why do you feel afraid to correct?
You are not omniscient, you are not all-knowing being.
Wewe sio kiumbe unayejua kila kitu.
You are not all-knowing being by yourself.
Wewe sio kiumbe unajua kila kitu kwa wewe mwenyewe.
Even for us to know everything is by the Spirit of God.
Hata sisi kujua kila kitu ni kwa Roho wa Mungu.
Hivyo don't be ashamed to correct yourself.
Usione aibu kujisahihisha hata mbele ya watu.
And even in front of people, that this one was not correct.
Hichi hakikuwa sahihi.
This one, that's the way you can show you even deserve to be a pastor and a father to those people.
Hivyo ndivyo unaonyesha kwamba unastahili kuwa baba na mchungaji kwao, kwamba unajua kujisahihisha njia zako.
Because you know to correct your ways. Praise God. Because if you can't do that, you are showing pride, and maybe you are too proud even before God.
Bwana asifiwe. Maana yake pengine wewe una kiburi sana hata mbele za Mungu.
But if you are humble, you are wise, you are mature, you can correct yourself.
Lakini kama ni mnyenyekevu, una hekima, unaweza kujisahihisha mwenyewe.
I know men of God, I'm telling you, generals, I know them, whom they have been teaching things and they were not ashamed to come and correct themselves.
Najua watumishi wa Mungu wakubwa ambao walikuwa wakifundisha vitu na walikuwa hawaogopi kuja kujisahihisha.
Think of a man of God like Pastor Bennyhinn, a general in the body of Christ, a well-known man of God around the world.
Fikiria mtumishi kama mchungaji Benny ni mtumishi mkubwa anayejulikana ulimwenguni kote.
And he came front of the camera like this and said that I was mistaken, putting the prosperity messages as the message of the gospel.
Alikuja mbele ya kamera hivi akasema nilikosea kufundisha ujumbe wa mafanikio kama ujumbe wa Injili.
I was mistaken.
Nilikosea
Doing transactional things in the preachings of the gospel.
kufanya vitu vya mabadilishano kwenye mahubiri, kwamba panda mbegu ili upate hichi.
Like sow this seed for you to get this, sow this for you to get this. He said I was mistaken.
Akasema nilikosea na ninatubu.
I erred to do so and I repent.
I'm correcting my own theology, and you need to all know it. I'm done with it. I will never again ask you to give 1,000 or whatever amounts, because I think the Holy Ghost is just fed up with it. And the blessings of God are not for sale, and miracles are not for sale, and prosperity is not for sale.
He said, even sometimes I prophesied things,
Anasema kuna wakati alitoa unabii wa vitu,
but not under the unction of the Holy Spirit.
lakini sio kwa kuongozwa na Roho.
Sometimes it was my will.
Kuna wakati ilikuwa ni mapenzi yangu, nilikuwa nasema tu vitu
I was just saying things. And I knew I am doing it for my will.
na nilijua nafanya kwa mapenzi yangu, na nikasema na asema Bwana, ila alijisahihisha.
And I said, thus says the Lord. But he corrected himself. Because that is the way you show you are matured.
Hapo ndo unaonyesha wewe ni mkomavu.
We are learning every day. We grow as men of God.
Tunajifunza kila siku, tunakuwa kama watumishi.
There are parts we mature. Yes, we have a certain dimension of maturity, but still we are growing.
Kuna wakati tunakuwa, ila tunaendelea kukua.
We are growing in the knowledge of Christ.
Tunaendelea kukua katika hekima ya Kristo, katika neema.
We are growing in grace. So that's not a hard thing for you to do as a man of God.
Hakipaswi kuwa kitu kikubwa kufanya kama mtumishi wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
I remember one day I wrote a devotion.
Siku moja niliandika devotion.
I think this was 2022.
Nafikiri ilikuwa 2022.
I wrote a devotion.
Niliandika devotion.
And before I published it,
Kabla sijaituma,
I had a meditation of the scripture, of the anchor scripture of that devotion.
nikawa na tafakari andiko kuu la hilo somo.
And I went to read devotion written by Papa Apostle Grace Lubega.
Nikaenda kusoma devotion iliyoandikwa na mtumishi wa Mungu Apostle Grace.
He defined the same scripture.
Akaelezea andiko hilo hilo.
And I knew I was missing some truth in that devotion which I wrote.
Nikagundua kuna vitu nilikuwa nakosa kwenye hiyo devotion.
I corrected it.
Nikasahihisha.
Hallelujah.
Haleluya.
And I not only I even told people that this devotion, I firstly thought that this word means this.
Nilifikiri hili neno linasema hivi,
But when I meditated, the Holy Spirit guided me to go and search about my mentor, my father, what he wrote concerning that scripture.
lakini nilipotafakari, Roho wa Mungu akaniongoza kwenda kuangalia kile baba yangu wa kiroho alichoandika.
Then when I went through that scripture, I knew that there is something I missed.
Nikagundua kuna kitu nilikikosa kwa hilo andiko.
That's maturity for you to do so.
Huo ni ukomavu wewe kufanya hivyo.
And one of the people that they are putting men of God in trouble are those people that are praising them.
Moja ya watu wanaoweka watumishi kwenye hatari ni wale wanaowasifia, wanasifia.
They praise them. When a man of God is in error, when a man of God is off the road, when a man of God is mistake, you just say, go, go, Papa, you are our father.
Mtumishi akikosea, wewe unamsifia, nenda nenda baba, wewe ndo baba yetu, wewe nenda tu.
Go, go, go. Now, okay, that's, we may say maybe that's the way of remaining humble to spiritual authority as sons and daughters.
Sawa. Pengine ndio njia ya kubaki mnyenyekevu katika mamlaka ya kiroho kama mwana, lakini kwa baba
But to a father, you are challenged not to wait for your children to criticize you,
unapewa changamoto. Usisubiri watoto wako wakukosoe.
not to wait for your members to criticize you as a pastor.
Usisubiri washirika wako wakukosoe kama mchungaji.
You have to examine yourself.
Lazima ujitathmini.
The Bible speaks, the Apostle Paul speaks of examining yourself.
Paulo anazungumzia jifanyie tathmini
Test yourself. And you evaluate yourself and you know how to correct yourself.
na ujue jinsi ya kujisahihisha.
You know, I went to Kenya, I remember it was last year, if I'm not mistaken, in the Rhema Feast Conference.
Nakumbuka nilienda Kenya mwaka uliopita katika Rhema Feast
It was prepared by Rev Julian Kyula, and he invited some great men of God like Apostle Grace Lubega, our spiritual father, and man of God, Apostle Joshua Selman.
na Rev Julian Kyula. Akawalika watu kama Apostle Grace Lubega na mtumishi wa Mungu Apostle Joshua Selman.
When I remember Joshua Selman said this, he said always when he stepped on the altar to preach, whether in his ministry or where he was invited, when people are clapping for him, inside his heart, he says, God, this is for you.
Nakumbuka Joshua Selman akasema mara zote akisimama kuhubiri kwenye huduma yake au anapoalikwa, watu wanapompigia makofi, ndani ya moyo wake anasema, Mungu, hii ni kwa ajili yako, nisaidie.
Help me that these claps and these praises and the way people are screaming, when you say, let us welcome man of God, Joshua Selman, people are clapping and screaming.
Haya makofi na hizi sifa na jinsi watu wanapopiga kelele, tumkaribishe mtumishi wa Mungu Joshua Selman, watu wanapiga kelele.
Oh, he says, God, help me, Holy Spirit, that these praises, screams, claps will not take me off the road, will not take me out of the road.
Anasema, Mungu nisaidie, Roho Mtakatifu, hizi sifa, haya makelele yasinitoe kwenye njia, yasinitoe kwenye njia, niendelee kuwa mnyenyekevu, niendelee kuwa mpole,
I remain humble. I remain submissive, because praises may hide to see your weaknesses.
sababu sifa zinaweza
May hide you not, may blind you not to see where you are mistaken.
zikaweza kukupofusha usione makosa yako.
You have to learn as a leader.
Lazima ujifunze kama kiongozi,
Now this is not only on spiritual leaders, even in the government.
sio tu viongozi wa kiroho, hata serikalini.
Don't just take the words of these people, Machawa. You have to sit and think of yourself.
Usichukue maneno ya machawa tu. Kaa na ujitafakari.
How can people tell you you are doing good and while you know in your heart you are not doing good?
Watu wanakuambiaje unaupiga mwingi wakati moyoni mwako unajua kabisa hamna kitu.
Kabula apelamanto lebradia. You know you are not doing good and they say you are doing good.
Unajua kabisa unakosea, alafu wanakuambia unaupiga mwingi.
You need wisdom.
Unahitaji hekima.
Hallelujah. I believe there is no another question, okay?
Haleluya. Najua kuna hamna.
Hey. Ufunuo wa neno na udhihirisho wa nguvu za Mungu.
There is fire on my altar.
Ufuatao ni